Halo? Za huko? Mi mzuri, sijui wewe mume wangu. Safi. Alikuja ndio. Ni mume wangu shemeji ana roho mzuri, mstaarabu, mkarimu. Yaani ukigomba, yaani hata usigombane naye mume wangu. Yaani kwanza hutopata rafiki kama yule, ni mwema.
You my baby. Shemeji. Vipi? Latifa, mambo. Mbona umenuna sasa? Eh? Tuna ugomvi mimi na wewe? Hebu acha hizo bwana. Mimi shemeji yako. Yaani ufanye fanyavyo, mimi ni shemeji yako. Afu muda si mrefu nitakuwa father house hapo kwenye mjengo. Kwa hiyo sidhani kama tutaweza kumechi kwa namna hii mimi na wewe. Tutashindwana. Alafu mwisho wa siku atakayetoka sio mimi, ni wewe. Kwa hiyo nipende tu, hata kama unipendi wewe nipende tu. Sawa?
Sawa, vipi na wewe huko? Unaendeleaje? Umefikia wapi? Haya, kwa hiyo mpaka lini utakuwa usharudi? Maana nimekumisi. Yaani nimekumisi mume wangu iache. I love you. Mi pia. Haya, baadaye.
Daftari ulilotaka ili hapa nimekuletea. Lakini sasa daftari langu leo lina masharti, maana sijawahi kukuletea kitu changu wewe kikarudi salama.
Unanipa daftari au unanipa vitendawili vya daftari? Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kudiskasiana au tumeanza kuelezana kwamba nikileta daftari lako nianze kukuambia hivi, ukileta la kwangu kikuletea nianze kusema hivi, si ndio?
Basi sawa, samahani rafiki yangu, tuachane nayo. Kakako kwanza yupo?
Sijui hata nilipoenda.
Jana wakati natoka sokoni nilikutana na kakako njiani. Alikuwa ananiuliza kuhusu habari zako.
Habari zangu? Habari gani hizo?
Mna usijifanye kama mtoto mdogo, wewe hujui unachokifanya.
Okay. Hata hivyo sija kwa ajili yako. Nimekuja kwa ajili ya Shu. Naomba nitie Shu.
Namuulizia Shu. Wewe ndo unamfanya dada yetu sisi anakuwa busy eh? Si ndio hivyo? Yaani huyo Shu unayemsemea wewe sasa hivi nyumbani hatujali. Hana muda na sisi. Humu ndani hatuli vizuri. Kidogo kiguna njia nyumbani kwako. Hivi wewe kwani unajikuta nani? Nakuuliza wewe unajikuta nani? Yaani hata Shu mwenyewe namshangaa. Au ndo katimiza ile kwamba wanawake wana huruma, basi ile kauli anaibeba ninavyokuambia. Yaani we Mazanza nikikuangalia na Shu hamuendani. Nikwambie tu ukweli. Kwa sababu yule Shu mfupi, mwenzangu wewe mrefu kama mstimu. Mwenzako mweupe. Wewe usikaa kama la redio blaza. Huoni aibu? Shula vocha uonekane hadi kuanguliwe. Shu anakupendea nini?
Na ukamwambia nini?
Mimi nikakataa. Aka sikutaka kugombanisha wana ndugu mimi. Kwa maneno yangu nikaja nikawagombanisha wana familia. Mimi nikakataa, nikamwambia kwamba sijui chochote. Japo kakako aliniforce sana nimwambie kuhusu habari zako. Maana sasa hivi anasema hakuelewi, sasa hivi umebadilika, unarudi nyumbani usiku wewe. Muda wa kupika wewe haupo. Unamshindisha kakako njaa. Hiyo tabia sijui umeanza lini na wewe.
Yaani ungesubutu kunyanyua mdomo wako kumwambia kakaangu kitu chochote kunihusu mimi, I say ningekuja kukufanyia kitu hiko mpaka wazazi wako akashangaa.
Hivyo unajisikiaje unavyomtesa kakako namna hiyo? Unajua kama kakako anakupenda sana?
Wewe kaa mbali na dada yetu. Wewe ndo unayemfanya awe busy hadi anasahau familia yake.
Muda wote kiguna njia nyumbani kwako. Kama mhudumu wa baa vile pilika zake. Sasa blaza, kaa mbali. Na hilo neno lako la kusema eti nitakuwa faza mjengo, nyumba ipi? Kwa shepu gani wewe kuwa faza mjengo hapa nyumbani kwetu? Mazanza, hivi unajisikia kweli wewe? Yaani ungejua katika mashemeji ambao siwakubali, wewe sikukubali. Yaani unajua sikukubali blaza. Yaani sikukubali kabisa. Yaani wewe kuna akili yangu mimi hamna kabisa. Wewe hamna. Kwa hiyo achana na dada yetu, tunakuomba. Si unaelewa? Usijichekeshe. Sijasema mimi nakagua meno hapa au nagawa dawa za meno. Si unaelewa? Kuwa na mikazo blaza. Mbona unacheka kama mpewa demu wa bure?
Sawa sawa. Kwanza nimeshukuru sana. Umeongea maneno mazuri sana. Umefanya siku yangu ya leo niweze kufurahi. Ushaona? Umenichekesha. Lakini kwa ushauri na saa, maana mimi kidogo nimesoma soma science. Yaani kwa hapo ulipoongea hapo, ungeenda kushushia na maji. Kombe kubwa kabisa lile, ushushie na maji. Ili moyo uweze kuelewa, kila kitu kiwe sawa.
Hivi unajua kama kakako anahangaika anapambana huko mtoto wa kiume ili ajue mdogo wake unaishi vipi, unasoma vipi. Kila kitu anakukea. Unatafuta nini kwa wanaume? Hasa mfano yule Musa yule pale kazi yake kuuza miwa. Anakupa nini wewe? Anakupa nini shoga yangu? Zaidi ukienda pale kakupa 2000, 3000, kazi tu kukuchafua. Yaani kazi tu kukuchafua chafua. Hem basi badilika Naila. Kakako anakupenda sana. Basi subiri bado miaka miwili tu tumalize. Kwa nini usivumilie ukamaliza ukampunguzia kakako ya majukumu?
Sawa, kakangu ananipenda. Unataka naye akupende? Sikia nikwambie. Vitu ninavyopata nje kakangu hawezi kunipa. Si unanielewa? Kwa hiyo wewe maswala kunifuatilia fuatilia, kujifanya mwana falsafa, kunipa mimi ushauri. Aisee, na Yesu unanijua vizuri tu kichwa changu kilivyo. Kwa naomba usinifuatilie.
Hili lirudi kama nilivyokuletea.
Shemeji, unajua mimi rafiki yako Mazanza simuelewi kabisa. Toka ile siku nakuja pale nyumbani na sikumkuta. Lakini cha kushangaza hajanitafuta kwenye simu na wala nikimtumia testi hanijibu. Yaani anafanya anapata na mawazo na sijui kwa nini anafanya hivi. Mpaka najiuliza amepatwa na tatizo gani? Mazanza mimi ni mwanaume ambaye nimetokea kumpenda sana. Nafikia tu mimi natoa vitu ambavyo najua kiko ndani ya uwezo wangu. Shemeji nampa mpaka pesa ili aweze kukidhi mahitaji ya kwake, na yote haya anafanya kwa sababu nampenda sana. Sasa najibaki kujiuliza na maswali, kwa nini ananifanyia hivi? Shemeji, unajua mimi mpaka nahisi kuchanganyikiwa.
Shemeji, hata mimi Mazanza saizi amenichanganya sana. Yaani kuna vitu anavifanya mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Siamini kama Mazanza wa utotoni ndo Mazanza huyu wa ukubwani.
Yaani hayo yote ambayo naongea sina jibu la kukupa. Hayo maswali ungeenda kumuuliza dada yako. Anapata nini kwangu mimi? Sio mimi. Wewe utakuwa unanionea tu Latifa. Sina jibu la kukupa. Lakini kwenda kumuuliza dada yako, atakwambia kitu gani anachokipata. Ushaona? Au kama hicho kitu nakitaka na wewe, nachompatia dada yako, mimi nitakupatia.
Wewe shindwa wewe. Shindwa pepo. Kwa kitu gani ulichokuwa nacho wewe?
Hichi hichi.
Ipi?
Twende kakuoneshee.
Kwa shepu gani Mazanza? Mbona hivi unajifikiria kweli wewe? Unajisikia unachokisema? Au ndo unalopoka tu ili mradi uonekane umelopoka? Nimekwambia hivi, yani yule Shuu ametumia ile kauli ya kusema kwamba wanawake wana huruma. Wewe amekuonea huruma blaza, nisikufiche. Si unaelewa? Yaani yule amekuonea wewe huruma. Kwa hiyo useme eti amenipendea nini? Kwa hiyo sukari ya warembo.
Sasa nisikize basi Latifa. Maana mimi sijajiandaa kubishana wewe kwa muda huu. Alafu nimechoka sana. Sawa. Hapo hata hivyo sijaja kwa ajili ya kuongea na wewe. Ni vile tumekutana naye hapa kwa bahati mbaya kwa sababu naishi humu ndani. Mimi nimekuja kwa ajili ya Shuu. Naomba niitie. Wewe tutaongea hata mwakani. Mwaka huu naona is not reachable. Sipatikani kwako wewe. Kwa hiyo niitie Shuu.
Fresh, wewe unamtaka Shuu?
Yeah.
Subiri nikuitie.
Yaani mimi nimuona anazaliwa tumboni mwa mamake, namuona kabisa hivi. Usichokijua mimi yule nimemchambisha sana. Nimemwogesha sana na nimembeba sana. Mimi nishawahi kupigwaga viboko stendi. Anga mwanasteli hapo. Huku nimembeba yeye. Naona saa hizi amekuwa amebadilika, amebadilika sana. Ila nikwambia kitu kimoja shehe. Haya maisha. Na katika maisha wewe ndio ukae utulize akili. Hembe ya kwako usikubali na kupokonyoka kizembe. Na hembe kikupokonyoka kienda kwa akidaka mtu mwingine hembe hiyo, basi anakula mpaka koko. Shemeji.
Unamaanisha nini shemeji?
Swali zuri shemeji. Hapo ndo nilikuwa napataka. Sasa unajua wewe upo saizi na embe. Embe hilo uliokuwa nalo wewe unalilingia lingia, unaliletea mapozi. Wakati unaliletea mapozi, embe hilo hilo kuna watu wanalitaka. Sasa watu wakilichukua hilo embe, wewe tayari unakuja kukumbuka asubuhi. Na usichokijua kitu kimoja shemeji, saizi uko na msemo huo mmoja.
Shemeji yangu eh?
Mama.
Tena koma, yani hapa paone kama kituo cha polisi. Ukitaka kukutana na Shuu, msubiri huko mnapokutanaga, sio hapa. Sio kwako hapa blaza. Hujamuoja mtolea hela, huna dhamana hiyo kila muda kujileta hapa.
Latifa. Latifa. Hichi ulichokifanya hichi. Yaani nishaona kabisa. Sehemu ambayo unataka kunipeleka Latifa, nishasemaga huko sitaki kurudi tena, lakini nataka kukurudisha. Latifa nitakubutua. Sio kukubutua, nitakubutua. Mimi shemeji yako. Eh? Inakuwaje sasa hivi? Huu si utoto huu.
Nimekwambia hapa paone kama kituo cha polisi. Ukimtaka Shuu msubiri, mpigie simu, mkutane mnapokutana, sio hapa. Usijiamini kiivo blaza. Leo nimekumwagia maji, kesho nitakutokea na kisu. Pumbavu.
Ah, au sio? Haina shida. Leo umeshinda wewe. Lakini jua kabisa hichi ulichonifanyia hichi, wewe utakuja kulipa. Utakuja kulipa nakwambia Latifa, mpuuzi wewe. Haki hivi. Si aibu jamani. Ah. Wewe subiria.
Umzanie ndiye, kumbe siye. Na unasema siye, kumbe ndiye. Shemeji, akili kwa kichwa. Yaani kichwa chako kinatakiwa kifanye sana kazi. Si unanielewa? Mimi mpaka nakwambia hivi, nakupenda ujue. Yaani kama shemeji yangu. Unaelewa? Sasa haiwezekani mimi nakuona unalialia hivi hapo, afu mimi mwenyewe rafiki yangu yupo na uwezo wa kumuelekeza. Na mimi ningemuelekeza rafiki yangu mwenyewe ajifanya na mambo mengi. Ajifanya kichwani the oppress.